Mafunzo ya dini yao. Falyatafadhal mashkura, Allah awafanyie wepesi, mwapeleke watoto wao ili wapate mafunzo. Lakini jambo la pili, tunawaomba wale askari wetu ambao wamekuja kutulinda watuondolee watu hapo barabarani, watuondolee watu hapo getini. Atakayefanya hubuki, mimi nakupa ruksa, fanya lolote ile, kama kumpeleka tutamkuta huko baada ya Idi, tutakuja kumtoa inshallah. Lakini jambo la tatu, hapa tuko live, hayo mnayoyafanya maana yake ni aibu kwetu sote, huko wanatuona, lakini pia watatuona katika station mbalimbali, hizo klipu zitarushwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo haya mnayoyafanya yakiwa yenye kuudhi, maana yake yatakukera wote, maana yake yatatuharibia wote katika mji wa Madale. Wataona hawa ndio Waislamu wa Madale, hawana utulivu, hawapo sawa. Kwa hiyo kila mmoja akae akijichunga, aone kabisa amekaa msikitini, amekaa katika nyumba ya Allah, kuna adabu zake na khusuu zake zinazotakiwa kukaa katika nyumba hii, ili tuweze kusubiriana tuingie katika ibada ya swala. Bado dakika 3 katika zile dakika 10 nilizozitoa. Bado mbele huku naona kuna mapengo mapengo mengi, watu bado mmesimama nje. Fanyeni haraka, tunawasubiri nyie. Subira yote hii ni kwa sababu yenu nyie tu. Shekhe ameniambia hapo, kwa sababu lengo letu swali na nusu, lakini ameniambia fanya subira kidogo ili tuweze kuwasubiri hao waliobaki. Waliyatafadhali, fanyeni haraka ili tuingie katika ibada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Simu, tukumbuke kuzima simu zetu ili tuwe na utulivu katika ibada yetu inshallah. Sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami sala.
Allahu Akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك.
اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ ربنا ولك الشافي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Katika yale masiku 9 yaliyotangulia ya Dhulhijja. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kukamilisha masiku yale 9, lakini ikiwa siku ya mwisho ya 10 ni hii siku ya leo, siku tukufu ambayo kila mmoja katika sisi ni wajibu wake kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika siku ya leo. Namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa shukurani kabisa kutujalia Waislamu, lakini ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu na fadhila aliyojalia umma huu utakuwa ndio umma wa kwanza utakaokwenda kufufuliwa, lakini ndio umma wa kwanza utakaoingia peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mawili hayo, nichukue nafasi hii niwahusie ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa pamoja na kuihusia nafsi yangu na kuhusieni wasia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia wale waliopita kabla yetu aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, lakini tunakuhusieni na nyinyi kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, Allah Allah, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine nimswalie kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad, bwana ambaye pamoja na shida nyingi, misukosuko na matatizo na mabalaa na changamoto mbalimbali alizokutana nazo na vikwazo katika kufikisha ujumbe huu mtukufu wa Mola wake, lakini alihakikisha amepambana, alipambana na vikwazo hivyo na alifanikiwa kuongoza umma huu katika hali na sura hii tunayoiona. Sallallahu wasallam alayhi alfa salatin wa alfa salamin Daimain mutalazimain ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Waislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaanza khutba yangu fupi kabisa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema kumshushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia kwa kiumbe yoyote, kwa mwanadamu yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba ataishi uhai wa milele. Afa in mitta, sasa ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, wao ndio watakaa milele katika maisha ya dunia. Ikiwa wewe Muhammad ambaye ni ashrafu khalqillahi ala al-itlaq utakufa, vipi wao waishi milele? Waislamu, leo nawakumbusha jambo muhimu, jambo ambalo baada ya maisha haya ya dunia tutambue kwamba kuna maisha mengine yanakuja baada ya maisha haya ambayo ni maisha ya akhera. Na maisha ya akhera yanaanza, yanapangika mwanzo kabisa kwa kukutana na kitu kinachoitwa almaut, kifo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa aya alizoshushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na Waislamu, kinachoonjwa hapa si kitamu, kuonyesha kwamba hapa kinachoonjwa si kitamu. Kifo kilimfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hawwin alayya sakarati almaut, e Mola wangu wa haki, nikhafifishie, nipunguzie uchungu wa kifo. Wayad'u bima'in baridin wayamsahu bihi wajhahu sharif. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita, ameomba apewe maji ya baridi, kisha akawa anapangusa kwa maji yale uso wake mtukufu, kutokana na joto analolipata na shida analipata wakati ule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaona apoze uso wake na maji ya baridi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye Bwana Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampunguzie joto la kifo, itakuwaje Waislamu siku nitakayoondoka mimi na wewe? Hii ni siku ngumu sana. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law anna al-insana lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Kifo kama kingekuwa kinambakisha mtu, ilikuwa Bwana Mtume mpaka leo yupo, lakini kuonyesha kwamba kifo hakitombakisha yoyote. Hii ni safari ambayo hautakiwi ujiandae kuepukana nayo, bali unatakiwa ujiandae namna ya kuondoka. Bwana Mtume anaambia sahaba Tariq, ista'id lilmauti qabla an-nuzul, jiandae na kifo kabla hakijashuka, kwa sababu huwezi abadan ukaepukana na kitu kinachoitwa almaut. Umar Abdul Aziz siku moja wakati anasafiri katika safari zake mbalimbali akayakuta makaburi. Umar bin Abdul Aziz akasimama katika makaburi yale, kisha akaingia katika lango la makaburi. Alipofika Umar akashuka katika mnyama wake, fanazala min fawqi dabatihi, akashuka kutoka juu ya mnyama wake. Baada ya kushuka akaenda akafika katika makaburi yale, akasimama akasema maneno haya. Maneno yachukue na uyafanyie kazi, kwa sababu haya maneno ndio ambayo sisi tunaishi nayo katika dunia hii, namna tukihangaika na dunia. Umar ibn Abdul Aziz akasema, ataitul qubura fanadaituha fa aina almu'azzam walmuhtaqar wa aina almujillu bisultanihi wa aina almusakka idha maftakhar tasawaw jami'an fama mukhbiru wa matu jami'an wa mata alkhabar faya sa'ili an unasin madaw ama laka fima madaw mu'tabar.
Baka radhiyallahu ta'ala anhu hatta jaza ala rukbatayhi. Ulama wanasema baada ya kuyazungumza maneno haya Umar alilia mpaka akaangukia katika magoti yake, akapiga magoti. Anasema ataitu alqubura, nimeyajia makaburi, nimeyaendea makaburi, fanadaituha, nikayalingana, nikayaita makaburi kwa wale waliolala pale, nikawaambia aina almu'azzamu walmuhtaqaru, yuko wapi yule aliyekuwa anaadhimishwa, aliyekuwa mheshimiwa? Kuna watu kabla hajatoka nyumbani kwake, nyie mnawekwa pembeni, subirieni mheshimiwa apite. Yuko wapi leo? Walmuhtaqar, lakini yuko wapi yule aliyekuwa akidharauliwa, akionekana hana maana? Yule mheshimiwa nyumba yake ni hii, yule aliyekuwa akidharauliwa nyumba yake ni hii, yule mwenye nyumba duniani nyumba yake ni hii, anayelala barabarani nyumba yake ni hii. Katika kila hali asema hawa wote, pamoja na kwamba huyu aliishi maisha haya, huyu alikuwa mheshimiwa, huyu alikuwa mdharauliwa, lakini wote nyumba yao ni hii. Akauliza Umar, wa aina almudillu bisultanihi, yuko wapi yule aliyekuwa na uwezo mkubwa kutokana na usultani wake, utawala wake, yuko wapi? Aina almuzakka idha maftakhar, yuko wapi yule aliyekuwa akitakaswa namna anavyojifakharisha? Wewe ndio wewe bwana, ukifa huozi, yuko wapi? Kuna watu wanaitwa wakifa hawaozi, lakini huyo ni mlevi, mzinifu, ana hali zote za matatizo na uchafu ambao Allah ameuharamisha, lakini hao ndio wanaambiwa wakifa hawaozi. Anajifaharisha mtu na watu wanamtakasha. Omar ibn Abdul Aziz anauliza yuko wapi? Asema, kisha akajijibu mwenyewe akasema, tasawau jamian fama mukhbiru, wote wamekuwa sawasawa, wote wamefukiwa hapa. Na makaburi ya Waislamu wao, tajiri ataingizwa katika mchanga, maskini ataingizwa humo humo. Hakuna kwamba huyu atakuwa katika marumaru ya digital ile, hapana. Wote watakuwa hali sawa katika mchanga, wote wamekuwa sawa sawa. Fama mukhbiru, kisha akasema wamatu jamian wamata alkhabar, wote wamekufa na habari zao nao zimetoweka. Faya saili an unasin madau, mwenye kuniuliza kuhusiana na hawa watu waliopita, amala kafima madha mu'tabar, hivi wewe una mazingatio? Ukifika katika makaburi unazingatia nini Muislamu? Ushawahi kufika kaburini ukaanza kufikiria hawa walikuwa hai kama mimi? Na ndio salafu salih walipokuwa makaburi yao yalikuwa yana ukuta kwa nje, kisha una geti. Katika lile geti la kuingilia kumeandikwa pale, tulikuwa kama mlivyo nyinyi. Kisha akitoka kwa nyuma ya mlango ya geti ile anakuta kumeandikwa, na nyinyi mtakuwa kama tulivyo sisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa inna jannata rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar,